Sasa mkiwa mnakwenda kulima usiku, alafu mkakutana na mtu njiani, mnamuona?
Sisi tunamuona lakini yeye hatuoni.
Kwa hiyo mkiwa mnakwenda kulima, mtu mnapishana naye hawaoni.
Tunaweza kupishana naye hatuoni yeye.
Ukimtega kidogo,
Unaweza kumtegea hata mguu akajikwaa akazania amejikwaa kwenye mzizi wa mti.
ukimpiga kofi pap,
Unaweza kumpiga kabisa akazania labda akadondokewa na banzi la mti.
lakini kumbe ni nyie.
Kumbe ni kwa sababu yeye haoni.
Kwa hiyo hata humu kumbe kunaweza kuwa na mtu anatuona sisi, anatuona sisi lakini sisi hatumuoni.
Ndio.
Ehe, bibi alikuwa na mashamba makubwa sana.
Bibi alikuwa na mashamba makubwa, lakini akishamaliza mashamba yake anakuja mchawi mwingine sasa, anakuja pale anasema, bwana mimi nimekuja nataka trekta zako zikanilimie. Kwa hiyo anapatana fedha, anachukua analipwa pesa yule bibi, sisi tunapelekwa kwenda kulima. Kulima.
Kwa hiyo nyie mnaitwa trekta.
Sisi ni trekta ndio.
Kwa hiyo mchawi mwingine anakuja anawakodisha, mnakwenda kulima shamba la mchawi mwingine.
Tunaenda kulima shamba la mchawi mwingine.
Mkimaliza mnarudishwa.
Tukimaliza tunarudishwa pale pale kwenye ule msitu.
Hebu Jeremia tuambie, ulikaa huko miaka mingapi?
Kule mimi nilikaa miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Shughuli yako ilikuwa ni hiyo hiyo kulima.
Shughuli yangu ilikuwa hiyo hiyo, ni kulima kwenye mashamba ya wachawi.
Na polini kule kuna kibanda cha kujificha wakati wa mvua.
Hamna, tulikuwa tunanyeshewa hivyo hivyo tu, iwe kiangazi iwe masika, hivyo hivyo tulikuwa tunakaa kwenye miti tu.
Uliporudishwa, ndugu zako walikuona siku uliporudishwa?
Ndugu zangu walikuja, alikuja baba yangu, alikuja wadogo zangu, walikuja wajomba, walikuja mabinamu, walikuwa wengi, walikuja wengi sana.
Sasa unapoliona kaburi lako kwamba Jeremia amezikiwa hapa na wewe uko hai, hushangai kwamba uko hai na kaburi lipo?
Mimi mwenyewe nashangaa, lakini ndugu wenyewe nasema sisi tulikuzika hapo. Lakini mimi nikaa nashangaa kwa sababu mimi nilikuwa najiona kwamba nimepelekwa kwenye ule msitu.
Lakini wao wanasema tulikuzika hapa.
Wanasema walinizika hapo, ndio.
Ulipokwenda kwenye kaburi ukaona limeandikwa nini kaburi?
Limeandikwa na jina kabisa, Jeremia, limeandikwa kabisa.
Na wewe uko hapa.
Na mimi niko hapa sasa, nikaa nashangaa.
Sasa kuna jamaa mmoja hapa, mpogolo mmoja hapa, yeye anasema bwana hakuna kurudishwa Msukule bwana, ni uongo. Unampa ujumbe gani?
Ukiona huyo anakataa ujue ni mchawi.
Ujue ni mchawi eh?
Huyo ni mchawi, kwa sababu wachawi hawataki, wanajua kwamba ukiongea ukweli wanataka watu ili wasiamini kwamba msukule wanachukuliwa.
Kwa hiyo ukimwona mtu mbishi, awe Msukuma, awe Mnyaturu, awe Mnyiramba, awe Mdendeule, akibisha ujue ni mchawi.
Huyo ni mchawi huyo.
Sasa wewe ulitokaje huko?
Kule kuna siku moja ilikuwa saa 8 za mchana, nikawa nasikia sauti za watu wengi zinaita njoo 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 kwa jina la Yesu njoo.
Sauti zinaita njoo.
Njoo njoo njoo.
Hata leo nitaita njoo tu. Hakuna dawa, hakuna nini. Nikiita njoo, sauti yangu itapenya kwenye milima ile, sauti yangu itapenya kwenye mashamba, sauti yangu itaenda kwenye uvungu, sauti yangu itaenda kwenye kabati, sauti yangu itaenda angani. Hata kama mtu yuko Mbeya, hata kama mtu yuko Iringa, hata kama mtu yuko Ifakara, nikiita njoo kitaeleweka. Sema amen. Ukasikia njoo,
Nikasikia njoo. Sasa wakati nasikia ile sauti, kwa kuwa tuko kwenye ule msitu, unasikia juu ya miti. Ile sauti inatokea kama juu ya miti. Baadaye sasa ikadondoka radi. Ilipodondoka radi ikawaka moto. Moto ule ukawa unatufuata mahali tulipo. Kwa hiyo tukaanza kukimbiana. Kila mtu anakimbia kivyake. Mimi nakimbia, wenzangu wanakimbia. Nikasikia mimi nimeshakamatwa, niko kwenye mikono ya watu.
ukasikia uko wapi?
Nikajisikia tu niko kanisani naombewa.
Lakini wewe hukujua umefikaje.
Sijajua nimefikaje, sikujua kabisa.
Tumpigie makofi Jeremia. Jeremia, nikuulize kwanza. Kuna watu wanasema bwana Msukule akirudishwa huwa hana akili timamu. Je, wewe una akili timamu?
Mimi na akili timamu kabisa.
Umeoa uliporudishwa?
Nimeoa na nina mke na watoto.
Unafanya kazi?
Nafanya kazi tena ya kulinda.
Unalinda mahali?
Na silaha kabisa.
Una bunduki unayo? Ana akili hana akili? Anazaa hazai? Hebu tumpigie makofi Jeremia. Unaona sasa, nikupe mtu mwingine wa pili haraka haraka kwa sababu na kiu ya kurudisha watu. Charles, hebu njoo. Huyu wa pili yeye alikufa kwenye ajali. Ajali inatokea, mtu kafa, Kumbe hajafa, ni changa la macho. Ndugu yangu wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Charles Nduru.
Charles Nduru, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Simiyu, wilaya ya Maswa, kijiji cha Mwadila.
Charles, kitu gani kilikupata wewe? Hebu tuambie kwa ufupi sana.
Mimi mwaka mmoja nilitoka kijijini kwetu Mwadila nikaenda kijiji cha Zanzui, nikaenda kuvua samaki. Sasa siku moja tukaingia ndani ya maji. Tulipofika katikati tulikuwa watu sita, tukaona wimbi kubwa likaupiga ule mtumbwi, tukazama wote.
Kwa hiyo mlikuwa kwenye mtumbwi, mnavua samaki kwenye bwawa, mtumbwi ukaanguka, mkazama wote. Watu wangapi?
Tukazama wote watu sita.
Ehe, ilipozama ikawaje?
Baada ya kuzama mimi nikajistukia niko nje ya maji, nimeshikiliwa na bibi mmoja.
Yaani mmezama, alafu wewe ukasukia huko nje ya maji, bibi amekushikilia.
Amenishikilia mikono nyuma.
Na wenzako wale watano,
Na wenzangu watano nikaona ndani ya maji wanaokolewa. Sasa wakawa wanaongea, tulikuwa na mwenzetu lakini hatumuoni. Baada ya muda kidogo wakauona pembezoni mwa ule bwawa mwili umeliwa na mamba upande mmoja.
yaani wakaona mwili wako umeliwa na mamba, lakini wewe upo.
Nimeshikiliwa na yule bibi.
Na unapouangalia mwili wako unafanana wewe,
Kila kitu kabisa, na nguo zilikuwa zile za kwangu.
lakini wewe umeshikiliwa na bibi.
Nimeshikiliwa na yule bibi.
Sasa ule mwili ulikuwa nani? Wewe si umeshikiliwa na bibi?
Sikujua maana nilikuwa nauona ni mwili wa kwangu, lakini mimi niko nje ambayo yani original kabisa.
Wale wenzako wakawa wanasemaje?
Wenzangu wakawa wanasema tayari mwenzetu kashaliwa na mamba na tukabidi tufanyie mwili huu tupeleke nyumbani ukazikwe.
Na wewe unawasikia?
Na mimi nawasikia kabisa.
Uko wapi wakati huo?
Niko nje.
Umeshikiliwa na huyo bibi.
Nimeshikiliwa na yule bibi.
Bibi mwenyewe ulikuwa unamfahamu?
Bibi mwenyewe nilikuwa namfahamu kule nilikooa, ndio bibi wa mke wangu.
Muwe makini kuoa watu wa Mlimba. Kwa hiyo ni bibi wa mkeo.
Ni bibi wa mke wangu.
Ehe, baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo jamaa wale wakaanza kutafuta usafiri wa tela, wakapata tela, wakaanza kusafirisha mwili. Sasa
Wakatafuta mkokoteni wa ukokotwa na ng'ombe, si ndio?
ndio
Kwa hiyo wasafirishe mwili kwenda nyumbani kwenu.
asafirishe mwili kwenda nyumbani kwetu
Wapi?
kijiji cha Mwadila kutoka.
Ehe.
Wakapata hiyo tela, wakaingiza mwili, na mimi yule bibi akanipandisha humo, tukaanza kusafiri na ule mwili.
Yaani kwenye tela la maiti na wewe ukaingizwa mle.
Na mimi nikaingizwa ndani na yule bibi.
Na wale jamaa zako watano
Wote tukasafiri nao ndani ya ile tela.
mkaingia wote kwenye tela.
Ndio.
Wewe wanakuona.
Mimi nilikuwa nawaona lakini wao hawanioni.
Kwa hiyo maiti iko hapo, jamaa zako watano wako hapo, na wewe umo, lakini hawakuoni.
Na mimi nimo lakini hawanioni.
Ukimgusa hivi, oya, oya, niko hapa sijafa, inakuwaje?
Anasikia kabisa anaguswa, lakini ile mguso anaweza asiuone au anaweza akaona kitu kimemdondokea.
Ukimpiga piga,
Anasikia kabisa na anageuka kabisa kwamba anaguswa na mtu.
lakini akiangalia haoni kitu.
Haoni kitu. Na anaweza akawauliza wenzangu, jamani mmenigusa, kumbe mmemgusa wewe.
Mlipofika kule nyumbani,
Tulipofika nyumbani, akaingia nyumbani pale, nikawakuta mama na yule mke wangu wanalia. Baada ya hapo yule bibi akanipitiliza nyuma ya mlango akanikalisha huko.
ehe.
Wakaanza shughuli sasa za kuchimba kaburi pale kijijini. Wakalichimba lile kaburi, walipomaliza tayari shughuli za mazishi zikaanza. Na yule bibi tena akanitoa ndani mle ndani, akanileta kwenye kaburi pale, akanichotesha maji mchanga kwenye koleo, akaniminisha kwenye kaburi.
Kwa hiyo na wewe ukatupia mchanga kwenye kaburi.
Na mimi nilitupia mchanga kwenye kaburi.
Wengine hawakuoni.
Wengine hawanioni.
Hushangai wewe kuna mtu anazikwa anayefanana na wewe.
Sishangai akili yani imeshavurugika, yani najiona yani ninasukumwa sukuma tu.
Hebu sikiliza bwana, huyo ni bibi, wewe ni kijana. Kwa nini usimshone ngumi moja ya uhakika afa kuachie? Unashindwaje?
Yaani nguvu sina, kama unavyoona sasa hivi marobot yani naweza likatembezwa kwa remote.
Lakini huna uwezo.
Sina uwezo huo, na mimi nilikuwa natembezwa na yule bibi, akikushika ugeuke huku unageuka, akikugeuza huku unageuka.
Oh yeah. Wachawi wapigwe! Nikisema wapigwe haimaanishi wapige ngumi, utavunja sheria. Nikisema wapigwe, tuna namna yetu ya kiroho ambayo nitakufundisha leo, sawa sawa eh? Ehe, sasa baadaye
Baada ya hapo zilipoisha siku tatu, yule bibi sasa ndio akanipeleka sehemu moja inaitwa Gambo ambako wanafugiwa mizukule, ambako waliosadikika huko duniani wameshakufa.
Ukabebwa kupelekwa eneo wanaotunzwa misukule.
Ndio inaitwa Gamboshi.
Ulipofika kule ukakuta misukule wengine.
Nikakuta misukule wengine wengi wapo kitengo kitengo tofauti tofauti. Sasa mimi nikafikishwa kwenye kitengo cha kulima.
Yaani kule kwenye msukule kuna vitengo
Kule kuna vitengo, maana kuna kila kitu vipo kule, magari, ndege, kila kitu vipo. Sasa mimi Vya kichawi.
vya kichawi. Kwa mfano mtu aliyekuwa dokta huku akifa kule msukuleni anafanya kazi gani?
Anakuja kuchukua huku mimba duniani anapeleka kule.
Mtu aliyekuwa mwalimu akifa
anafundisha watoto wa kichawi kule.
Mtu aliyekuwa mpishi kwa mfano ni mamalishe akichukuliwa msukule kule anafanya nini?
Anawapikia wale misukule wa kule.
Mtu aliyekuwa rubani au dereva amechukuliwa msukule akipelekwa kule,
Yaani askari unalinda watu wa kichawi kule. Mwalimu unafundisha watoto wa kichawi. Kama ni rubani unaendesha ndege za kichawi. Kama ni dokta, kama nilivyosema, unakuja kuchukua nyumba duniani.
Wewe ukafikiwa kitengo gani?
Mimi nikafikia kwenye kitengo cha kulima mwanzoni.
Kwa hiyo ulikuwa unalima.
Nilikuwa nalima.
Kwa hiyo kuna jamaa wengine wanalima tu.
Kuna wengine wanalima tu, kuna wengine wana kitengo chao cha kufuatilia chakula tu. Kuna
Ehe, wewe ikawaje?
Mimi nikafikishwa sehemu ya kulima. Sasa siku moja tukatolewa tukaenda kulima. Tumeenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa siku moja akanisimamia kihelehele mmoja, nikampiga jembe, ndio nikahamishwa kitengo.
Ulipiga mtu huko?
Yeye nilipiga mtu maana nilikuwa mkorofi sana.
Uliyempiga naye ni msukule?
Naye ni msukule mwenzangu. Sasa nikampiga nikahamishwa kitengo, nikapelekwa sehemu cha kumlinda mchawi sasa mkubwa.
Ukapewa promotion.
Nikapewa promotion
kwa kupiga msukule mwenzako.
Kupiga msukule mwenzangu.
Ehe, baada ya hapo
nilipohamishiwa, nikajua kwamba sasa na mimi nimeula, kwa sababu kule ndio nalinda mchawi mkubwa yule.
Sasa hebu tuambie sasa, ulikaa kule msukuleni miaka mingapi?
Kule msukuleni nilikaa miaka 12, maana nilichukuliwa mwaka 98 nikatoka mwaka 2010.
Miaka mingapi?
Miaka 12.
Sasa ulitokaje?
Sasa baada ya kuhamishwa kule, siku moja tukauzwa tena kwenda Bagamoyo, kwenye gamboshi ya Bagamoyo. Tukakuta gamboshi ya kule ni ndogo, tukaanza kusafiria chakula mbali sana yani. Sasa siku moja tuko ndani ya pori tumefuata chakula. Tuliporudi kambini tumechoka, tukasikia yani sauti yule mchawi anasema kwamba hapa gamboshi imefungwa. Baada ya kusikia hizo sauti, tukaanza kusikia sauti zingine zinatoka juu ya miti. Zinaita njoo kwa mbali sana.
Wanaita njoo. Watu wengi.
Watu wengi. Sasa baada ya hapo tukagawanyika kukimbia. Kila unayemwangalia mwenzako unahisi huyu ndio ananikimbiza. Tukakimbia tukakimbia. Baada ya hapo mimi nikajikuta nimekamatwa na watu. Nikajua mimi kwenye moyo wangu kwamba tayari tena nimehamishwa gamboshi nyingine, kumbe nipo kanisani nimeshikiliwa.
Sasa ulipofika kanisani ulikuwa na uwezo wa kuongea?
Nilikuwa siwezi kuongea, yani ulimi wangu yani ulikuwa hauwezi kuongea. Nilikuwa nawekewa vitambaa tu na kunywa chai, maana tulizoea kunywa damu za watu.
Damu mlikuwa mnatoa wapi?
Damu tulikuwa tunagema huko duniani.
Mnamgema nani?
Tunagema mtu yoyote yani ambaye haeleweki eleweki.
Haeleweki kivipi?
Kuna watu huko ambao hawaeleweki, hawana Yesu, hawana hata nani, anaingia mchawi tu kwa aina yoyote anavyotaka yeye.
Inabidi nimuulize tena, si ndio eh? Yaani mnamgemaje?
Yaani kuna kitengo kimoja cha kugema damu, kufata damu tu huku duniani kwa watu ambao hawajaokoka.
Mnawafuatia wapi? Nyumbani?
Majumbani kabisa.
Na ukikuta jamaa limezindikwa na lenyewe lina dawa, limezindikwa na wachawi, unakwenda kugema pale, inakuwaje?
Yaani kuna watu mbalimbali, akija wa kwanza, akiona mtu huyu amezidiwa, anarudi mwingine, anakuja mwenye nguvu zaidi, anakuja kumgema.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata kama amezindikwa lazima watamgema.
Lazima ugemwe wa kukuhitaji, lazima ugemwe tu.
Ukiwa kabisa na wewe una mchawi kabisa, anakulinda kabisa.
Lazima ugemeke, yani hata kwa mwaka mzima wanakufuatilia.
Ukiwa na Yesu,
ukiwa na Yesu ndio yani hawawezagi, kwa sababu wakifika pale nyumbani wanaona moto unawaka.
Da. Tumhoji kesho, leo turudishe msukule sawa sawa eh. Leo kwa sababu ya muda wangu, kesho hatuko hapa, si ndio eh? Kesho niko Mahenge. Do, kwa na siku moja tu. Walionipangia ratiba wanasema siku moja tu. Sasa naomba unisikilize sasa.